Kwa majina naitwa Revocatus Juma, ila kifupi mmezoea kuniita Revo Juma. Kwa hiyo leo ninaenda kutoa elimu kuhusiana na namna gani tunaweza tukatengeneza application ndogo ndani ya Pi hapo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho natakiwa ukifahamu ni kuwa na utaifungua hii application yako ya Pi hii unayotumia kumine ndio ya kufungua. Baada ya kuwa umeifungua itafunguka kama kwangu imefunguka hapo. Kinachofuatia hapo unaenda kwenye neno instruction, yani maelekezo. Hapa ndo pa kubonyeza hapa palipoandikwa instruction. Kwa kila mmoja atabonyeza hapa palipoandikwa instruction. Ukipabonyeza patafunguka namna hiyo. Baada ya kuwa pamefunguka, kuna maelezo mengi sana ya kusoma, maelezo mengi sana ya kusoma, ila mimi naenda moja kwa moja kwenye kinachonihusu. Utashuka chini, utashuka chini mpaka eneo hili hapa. Picha yangu usema mtandao unasumbua huku niliko. Hapa kuna picha hii ya Pi Hackathon, nadhani mmeiona. Sorry kidogo. Kuna hii picha ya Pi Commerce Hackathon, chini yake hapa kuna maelezo yameandikwa download the app to prototype and mockup on GitHub here. Hapa ndo pa kupabonyeza. Utabonyeza hapo patafunguka. Baada ya hapo pamefunguka, hii GitHub inahitaji uwe umejisajili, kwa sababu kuna wengine anaweza ikakubali kudownload bila kujisajili, ila kuna wengine ukiona imekugombea kudownload, ina maana inatakiwa uende hapa juu palipoandikwa sign in, hapa juu unapabonyeza pale. Ukishapabonyeza pale, kinachofuatia ni kwamba kama wewe ulishawahi kujisajili na GitHub, utaweka username yako au pamoja na nini na password yako. Username tunaizungumzia hapa, sorry kidogo. Username tunaizungumzia hapa ni ya unaweza ukaitumia ile ya Pi au ukatumia email yako, ni wewe mwenyewe na password. Ila kama hujawahi kujisajili kabisa, utafungua hapa neno create account. Kama kutakuwa kuna mtu ana changamoto kwenye hilo, pia ataniona ili niweze kumuelekeza. Hapa create account, ukifungua hapa itakuomba tu email yako ni nani, majina yako ni nani, basi unakuwa umemaliza. Baada ya hapo sasa utashuka chini, utafungua tena ile application kama tulivyofungua mwanzo. Utateremka chini mpaka hapa kuna sehemu imeandikwa mockup and prototype for the Pi Commerce Hackathon. Hapa chini yake kuna maneno yenye rangi ya blue, hayo ndio ya kuyabonyeza. Kwa maana kwambia they are both found in the file, kwamba hii prototype pamoja na file ya nani la Pi ambalo ni la kwa ajili ya programu ya Sigma liko hapa ndani. Kwa hiyo hapa ndo pa kupabonyeza hapa. Utapabonyeza hapo patafunguka. Pakishafunguka kuna maelezo mengi, inategemea na uwezo wa simu yako. Kuna mwingine hapa kwenye kuview inaweza kumletea, kuna vitu vitu hapa itakuletea, ila kama haiwezi kuja kuletea view ma vitu vitu hapa, utabonyeza neno hili hapa hivi. Neno hili limeandikwa view, ndio pakubonyeza hapa. Utapabonyeza hapo. Ukishapabonyeza hapo itakuambia kwamba inataka i-download file. Kwa hiyo mimi tayari nisha download file ninalo, kwa hiyo sina haja ku download tena, ila kwa wewe kama huna hilo file utabonyeza neno download hapa, neno download hapa hapa hivi utabonyeza download. Baadaye sorry kidogo nimejikuta nimedownload tena, ngoja ni cancel. Baadaye sasa, baada ya kuwa umedownload utalikuta kwenye download file lako, ndo kama ile hapa imeandikwa Pi Commerce app mockup, ndio file langu hapa nimesha download. Kwa hiyo ile file baada ya kuwa umedownload, wewe nichukua ambalo nimekwisha download, hilo sija download, nalichukua ila hapa mimi ndo nimesha download, ila hapa file langu nimesha download. Ninalichukua, ninalishare. Ninalishare kwenye nini? Inategemeana na wewe. Kama kompyuta yako ina Bluetooth utalishare kwa Bluetooth. Ila kama kompyuta yako haina Bluetooth, basi utakachokifanya utaunga USB cable, utakopi hili faili imeandikwa Pi Commerce Application Mockup, utaliweka kwenye kompyuta. Baada ya kuliweka kwenye kompyuta, ni nini kinafuata? Kutane kwenye video ya pili yenye maelekezo ya nini kinafuata. Kwanza nawapa dakika 25 za kupitia hili zoezi, alafu ndo tuendelee na hatua ya pili.